Maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuposti hii video ya Kajala Masanja na Harmonize wakiwa gym. Alafu Juma Lokole akaandika kuwa amekwazika na hapo mwishoni Harmonize alivyopiga makalio ya Kajala Masanja.
Siwezi.
Kichwa changu kinakuuma ovyo baby. Sasa hapo sihitajiki, sio?
Unahitajika milele hapa. All right. Move big booty. Eh?
Jamani. Mungu ambao una nguvu. Kilo 150.
Siwezi.
Kichwa changu kinakuuma ovyo baby. Sasa hapo sihitajiki, sio?
Unahitajika milele hapa. All right. Move big booty. Eh?
Jamani. Mungu ambao una nguvu. Kilo 150.
Kila mmoja hapa ameongea lake. Huyu anasema Paula anaangalia au kwamba Paula anaangalia au amelala. Huyu anasema mbona watu mnajiamulia sana mambo, Paula kajaja hapo. Kwa sababu kwamba mtu jamani asiulize ndugu wa upande wa kike. Kwa sababu kwamba hadi raha jamani, kwa nini kwani mimi ni mamba nirudi mtoni? Ne, huyu akasema kwamba Marioo jipange akili za mama, kwamba Marioo jipange akili za mama hazitofautiani na za mtoto. Huyu anasema lea familia yako, achana na watu kipenzi. Huyu akasema kwamba sema Juma Lokole unampenda sana Kajala, alipo na wewe upo. Huyu akaja akasema tumefunga jamani, mtuonee huruma, kwa sababu kwamba anayetaka ajitokeze, ila sina nguvu za kumnyanyua kama alivyonyanyuliwa Kajala Masanja, ila tu tutakula kugaragazana. Huyu akaja akasema utazimia hapo hapo. Huyu akasema kwamba ushaanza udalali wa wanawake, kwa sababu kwamba sasa mimi nimejitokeza, ila kubebwa ndo nataka, itakuwaje? Kwa sababu kwamba hawa nao jamani wangeoana tu, wanapendana sana, sijui anasubiri nini. Huyu anasema kwamba pacha atufungulie mlango. Huyu akaja akasema kwamba pacha anachelewesha mambo haya. Huyu akaja sasa pia kwamba alizeti nirudi zangu Singida jamani. Huyu akaja akasema kumbe mission impossible, kwa sababu kwamba binafsi mimi sijapenda kabisa Kalia. Huyu akaja akasema hapo mwishoni ndo mambo yangu, anasema ila kiwe kimbaumbau. Huyu akaja akasema kula huko, kwa sababu kwamba uvivu tu, kula ushibe. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Anasema we kumbe linabebeka kabisa. Huyu akaja akasema raha bwana, kwa sababu kwamba unahitajika milele. Nimecheka sana ise. Huyu akasema kwamba hii itamsukuma mpaka mwisho wa mwaka. Hii itamsukuma mpaka mwisho wa mwaka. Huyu akaja akasema du. Huyu akasema kwamba msalaba umebebwa. Huyu akaja akasema du, hayo makalio ya Kajala Masanja mbona yanakoma hapo ndo nje. Naona huko ndani anayo kwamba naona huko ndani anayaendesha kama matairi. Huyu akaja akasema kwamba we acha tu, kwa sababu kwamba nasema love is a beautiful thing, tembo hashindwi mkonga wake. Huyu akaja akasema nyie watu badala mcomment mnakimbilia kushare. Na mnawatumia kina nani? Huyu akaja akasema hii familia yangu kabisa ina isidingo sana. Kwa sababu kwamba Juma unavyomtamani Harmonize, Harmonize anapenda sana makalio ya Kajala. Nilimisi sana haya mambo aisee. Kwa sababu kwamba hawa nao wanataka sijui nini. Kwa sababu kwamba du ila konde. Kwa sababu kwamba ila huyu Makonda hapana aisee. Watu waliuliza hawaoni biashara ya bibi na kwamba hawaoni biashara ya bibi wa mjukuu ndo hiyo sasa.
Akaja akasema kuwa anasema huyo, anasemaje huyo? Anasema tusubirie next episode. Yani uhakika next episode, next video wapo on bed. Huyu akasema pia kwamba anayejua biashara ya Kajala Masanja anijuze jamani. Huyu akasema kwamba inakusaidia nini? Kwa sababu kwamba naye anajua biashara yako, kwamba na anayejua biashara yako pia atujuze. Huyu akasema pia kwamba tuambie kwanza yako ndo tukujuza Kajala. Kwa sababu kwamba social media peke yake ni biashara baby. Unavotizama picha na video zake na kulike anapata pesa. Instagram inamlipa, Snapchat inamlipa, TikTok, Facebook, kama anayo YouTube. Anasema anza wewe leo ili uwe kama yeye, utengeneze. Itategemeana sasa na nyota yako au nini utaleta kwa watazamaji wako mitandaoni. Hiyo ni biashara mai. Sasa biashara ya Kajala Masanja ndio biashara ya Paula. Sema Kajala Masanja anampa kipaumbele mtoto wake. Huyu hapa anasema unateseka ukiwa wapi Juma? Kwa sababu kwamba yani Makonda anapewa uwani mwanzo mwisho, hatoki hapo na ushamba wake. Sasa ndio kabisa anasuzwa asubuhi, ndio anapewa kibarazani. Mtoto wa Masanja fundi huyo balaa. Yeye anasema mwisho watu watuchezee ex shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba du anapenda kulibeba. Kwa hiyo emoji ya kucheka. Wewe mama bwana, ifike mahali jamani, ajua na mtoto na mjukuu please. Kwa sababu kwamba Harmonize anampenda sana huyo mwanamke. Yaani kafa kaoza ambiwi asikii. Afurukuti anasema na to be honest, wanaonekana anasema they look cute together. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema very cute. Huyu anasema nimekupenda bule, wewe uko na positive mind. Achana na hao wenye negative. Kwa sababu kwamba kabisa wanaendana sana, wanapendana mno. Kwa sababu kwamba wewe uoni Kajala akizalilishwa hapo. Harmonize ndo anampenda hivyo ama? Huyu akasema kwamba hata ungekuwa ni wewe usingesikia. Okay. Huyu anasema thank you. Nimependa una positive mind. Huyu akaja akasema kwamba huyu mjinga anapenda kweli kweli makalio. Huyu akasema kwamba wewe upendi makalio, yana raha yake bwana. Huyu anasema ugali mboga, wewe upendi, ugonjwa wangu huo buda. Kwa sababu kwamba yani wewe acha tu. Wanasema kwamba namuonea donge sana mwanetu. Haya, wewe sasa kwamba sina haraka, nitapata tu na mimi kipenzi cha maisha yangu hata nikiwa na miaka 35. Kwa sababu kwamba kwani sasa hivi huna miaka kwani sasa hivi una miaka mingapi? Anasema kumbe mimi na miaka yangu 40 nilimjomba kabisa. Da, nishazeeka mimi. Yakasa kwamba anayaona hayo, miaka 35 ni mingi sana. Harmonize hapo alipo na miaka 35 na yupo na mtu wa miaka 40 na hakuna shida yoyote. Mimi nina miaka 35 na bado sijapata na sina haraka. Anasema 40 ndo bado sana.